Wakati kikosi hiki kinaingia kwa maana ya 11 wale ya awali kabisa, kwenye mashindano unaweza ukamtaja Diarra pamoja na Jezi Moloko pamoja na Heritier Makambo, wachezaji ambao hawakuwepo msimu uliokwisha, sio?
Yeah.
Waliongeza kitu. Nafahamu Makambo alitoka baada ya kuumia, aliumia vibaya, ikabidi asiendelee na mchezo. Nini hasa ambacho walistruggle katika kuunganika na wenzao?
Sijaona kitu ambacho amestruggle kutokana kwamba in general sifikiri kama Yanga alicheza vizuri wachezaji wote. Mpira unasema kwenye zile phase mbili una defend vipi lakini una attack vipi. Yanga jana walikuwa wanaruhusu sana Rivers, wangekuwa makini sana, kuna hata chance tatu ambazo wangeweza kuzitumia na Yanga angepoteza kwa ukubwa huo. Lakini hata chance ambazo wao walicreate Yanga walikuwa wanashindwa kuzitumia. Kwa maana hiyo ukiangalia tu kwenye hizi phase mbili zote Yanga hawakuwa na mchezo mzuri, na nasema labda saa nyingine timu kama inakuwa haifungi na inatengeneza magoli kirahisi, unaweza kumlaumu mshambuliaji wao. Lakini ukiangalia Yanga jana walikuwa hawana playmaker na sio tatizo. Heritier alikuwa anajaribu kufanya hivyo. Mara nyingi yeye ndo alikuwa ana drop deeper kuichezesha timu kuanzia chini. Kwa hiyo hata chance zikitokea mara nyingi zilikuwa hazimdondokei yeye, zilikuwa zinadondokea wachezaji wengine akina mfano kama Yakuba kuna chance ambayo alipata, nafikiri ni kona ambayo ilipigwa na Moloko. Kama angekuwa na utulivu na kimo chake angeweza kupeleka ule mpira kimiani kwa kutumia kichwa, lakini hakufanya hivyo. Kuna chance hivyo hivyo alipata Faisal, hakuweza kuitumia. Kwa hiyo kwangu kwanza Makambo namtoa kabisa kwenye hilo tatizo la Yanga, kwa nini wamefunga na japokuwa wame create chance. Mara nyingi yeye ndo alikuwa anatumika kuichezesha timu kuanzia chini. Lakini Diarra mwingine bado impact yake kwenye kikosi imeonekana. Nimekwambia Yanga alikuwa hajilindi vizuri, na mara nyingi timu ikienda kushambulia huwa inapoteza ile unasema inapoteza ile system yake ya uzuiaji. Yaani kama unazuia na back four, ukienda kushambulia obvious mara nyingi huwa unapoteza hiyo. Saa nyingine unaweza kujikuta unabaki na walinzi watatu. Kuna kipindi Rivers walikuwa hadi na wachezaji watatu dhidi ya mchezaji mmoja nafikiri wa Young Africans, walikuwa wanaweza kutengeneza hizo overloads kirahisi, lakini bado ukaona impact ya Diarra goalkeeper wa Yanga. Kuna save ambazo amezifanya, hiyo overloads ambayo alitengeneza Rivers United, bado ukaona Diarra aliwajibika vizuri na kuweza kuisaidia Yanga kuto kuruhusu goli jingine. Mchezaji mwingine aloingia ni Moloko. Moloko nafikiri ni aina ya wachezaji ambao ni ngumu kwa mshabiki kuona impact yake, lakini kwa mwalimu huwa ni rahisi tu kuona nini ambacho anamuofa uwanjani. Mara nyingi anapenda kucheza kwenye wide area, anacheza pembeni kule kabisa. Maanake anapocheza kule analazimisha opponents waende kule, either iwe ni fullback wache muhusika ama atoke mchezaji kwenye eneo lolote amfuate yeye kule. Kwa maana hiyo huwa inatengeneza njia rahisi za wachezaji ambao wanapenda zaidi kucheza katikati ama kushambulia half space kupata hiyo nafasi ambayo anaweza kuitumia kutokana na Moloko tayari ameshakimbia wide kabisa. Kwa hiyo hiyo inaonekana, lakini kwa mshabiki ni ngumu kuweza kuiona hiyo. Rahim mara nyingi huwa anatumika kwenye mazingira kama huwa anakimbia wide kule, lakini ukimuuliza mshabiki yoyote juu ya Rahim anaweza kuambia mimi sioni hiyo impact yake. Lakini Moloko jana ulikuwa unaona hivyo anakimbia pembeni sana, lakini bado ulikuwa unamuona naye saa nyingine anaingia kwenye akicut in, mpira wake wa mwisho ulikuwa hauna ubora hivyo.
Na mashabiki wa Yanga wakimtazama Moloko wanataka kumwona Tuisila Kisinda impact yake uwanjani.
Ya, lakini
Wanakosea kufanya hivyo.
wanakosea kufanya hivyo kwa sababu mi naona ni aina tofauti ya watu. Moloko of course ni mwepesi, lakini ile kasi.